Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika hapa Washington Bureau, na mpisha Kenneth Bwire akuletea habari nyingine zinazoendelea ulimwenguni.
Kampuni ya Google imeingia makubaliano na viongozi wa kitamaduni nchini Mali kuweka katika mfumo wa dijitali maelfu ya vitabu vya kale kutoka mji wa Timbuktu. Vitabu hivyo vya kale vimekuwa katika hatari ya kutoweka kutokana na mapigano ya kisiasa kaskazini mwa Mali. Maktaba mbili katika mji wa Timbuktu ziliharibiwa kwa moto baada ya wapiganaji wa Kiislamu kuziteketeza mnamo mwaka 2013. Mpango huo wa kuweka maandishi hayo katika mfumo wa dijitali umezinduliwa leo Alhamisi, ikiwa ni sehemu ya kazi ya miaka 7 ambayo imefanywa kulinda kumbukumbu hizo za maandishi kuhusu hesabati na sayansi. Zaidi ya kurasa 40,000 za vitabu hivyo zitapatikana kwenye internet. Mali imesema kwamba itachunguza ripoti za kutoweka kwa raia kadhaa wa Mauritania waliokuwa nchini Mali, tukio ambalo limesababisha mvutano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili za Afrika Magharibi. Mauritania imemuita balozi wa Mali na kulalamikia kile imetaja kama kunyanyaswa kwa raia wake waliokuwa nchini Mali na wanajeshi wa Mali. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Mauritania, hata hivyo, haijatoa maelezo zaidi kuhusu madai hayo dhidi ya wanajeshi wa Mali au idadi ya raia wake ambao hawajulikani walipo. Serikali ya Mali kupitia kwa msemaji wake Abdoulaye Maiga imesema kwamba itachunguza madai hayo na kwamba itatuma wajumbe wa ngazi ya juu mjini Nouakchott, Mauritania katika siku zijazo kwa mazungumzo. Mali inategemea sana Mauritania kwa sababu mipaka na jirani zake imefungwa kutokana na vikwazo ilivyowekewa na Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS mwezi Januari. Mauritania sio mwanachama wa ECOWAS. Gabon imetangaza kuondoa amri ya kutotoka nje usiku pamoja na amri ya kusitishwa kwa shughuli za kawaida kutokana na janga la virusi vya korona. Tangazo hilo limetolewa na rais wa nchi hiyo katika hotuba kuhusu hali ya taifa iliyopeperushwa moja kwa moja kupitia Facebook. Nchi hiyo ya Afrika ya Kati ndiyo imekuwa na kipindi kirefu zaidi ya Afrika cha kutekeleza marufuku ya shughuli za kawaida ili kukabiliana na janga la virusi vya korona. Maandamano yamefanyika mara kadhaa kupinga amri hizo za serikali ambazo zimetekelezwa kwa muda wa miaka miwili. Kulingana na shirika la afya duniani, asilimia 13 ya watu nchini Gabon wamepokea chanjo kamili dhidi ya virusi vya korona, lakini Rais Ali Bongo amesema kwamba asilimia 25 ya watu wamepokea chanjo hiyo na kwamba maambukizi yamepungua kwa kiasi kikubwa, watu 10 wakiripotiwa kuambukizwa korona kwa siku nchini humo. Na serikali ya Kenya imewaweka swara aina ya Mountain Bongo katika hifadhi maalum ili kuwaondoa katika hatari ya kutoweka kabisa. Kundi la swara hao watano wakiwemo wawili wa kiume wamewekwa katika hifadhi maalum karibu na mlima Kenya. Wanyama hao wanapatikana nchini Kenya pekee katika mazingira yao halisi. Inaaminika kuna chini ya swara hao 100 walio hai hii leo. Waziri wa Utalii Najib Balala amesema kwamba kila mwaka swara 10 wa Mountain Bongo watakuwa wakihamishiwa katika makundi ya swara watano au sita hadi katika makao salama. Watakaopelekwa katika hifadhi salama watachaguliwa kutoka kwa wale wenye uwezo wa kuzaana na kuruhusiwa kutangamana na wenzao ili wazae zaidi. Maafisa wa Kenya wana matumaini kwamba idadi ya swara hao itaongezeka na kufikia 750 ifikapo mwaka 2050.